Hi beautiful people, karibu tena katika YouTube channel yangu, na kama bado hujasubscribe katika akaunti hii ya Cute Flora, please subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kulike alafu comment chini kabisa katika comment section. Pia usisahau kushika alama ya kengele, kila nitakapokuja utakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Leo naelekeza unga wa mkaa. Leo naelekeza namna ya kutumia unga huu unaona hapa katika video yako kwa wanawake pamoja na wanaume. Unga huu unasaidia sana kwa yoyote ambaye ana tatizo la ngozi au ngozi yako haing'ai, haivutii. Tafadhali tumia unga huu kupaka katika ngozi yako. Pia unga huu unasaidia sana kwa wale ambao wana mvi katika vichwa vyao au una nywele ambazo sio nyeusi. Tutumia unga huu kuweza kufanya nywele yako kuwa nyeusi kabisa na kutokuweza kuleta mvi tena au kwa mara nyingine tena. Pia hii inasaidia sana kufanya nywele yako isikatike kabisa kama utatumia unga huu. Pia unga huu unasaidia sana kwa yoyote ambaye ana meno ya njano, ana harufu mbaya ya kinywa, anahitaji kusafisha meno yake na kuwa meupe kabisa na yanayong'aa kama vile aluminium. Tafadhali tumia unga huu, utaona jinsi meno yako atakavyokuwa yanang'aa na atakavyokuwa mazuri kabisa na meupe kabisa, white yani. Hivyo basi, unga huu pia unasaidia sana kwa yoyote ambaye amempenda mtu sana kupindukia. Tutumia unga huu kwa ajili ya kufanya kuweza kumsahau. Namba 1, unga wa mkaa katika ngozi. Kama wewe una chunusi, makovu, madoa, ngozi yako imeungua na cream au ngozi yako imechoka sana au ngozi yako haing'ai wala haishai, tutumia unga huu kupaka katika uso wako. Je, unajua ni namna gani ambavyo utatumia unga huu kupaka katika uso wako? Tafadhali endelea kuangalia video hii ili ujifunze namna ambavyo utatengeneza unga wako huu. Kwanza kabisa utachukua glass, pia utachukua kijiko kimoja cha unga huu. Tafadhali unaweza ukatumia vijiko viwili. Utachukua maji ya rose water ambayo uko nayo na utaweka kijiko kimoja tu cha maji yako haya ya rose water. Baada ya hapo, tafadhali changanya vizuri kabisa mchanganyiko wako huo mpaka pale mchanganyiko wako huo utakapokuwa mzuri, mlaini na soft. Pia utachukua asali na utachota kijiko kimoja tu cha asali ambayo uko nayo na utachanganya katika mchanganyiko huu jinsi ninavyochanganya mimi hapa katika video yangu. Koroga vizuri kabisa, hakikisha mchanganyiko wako huu umekuwa soft na mzuri. Mchanganyiko wetu sasa uko tayari kwa ajili ya kutumia. Je, unajua utatumiaje mchanganyiko wako huu? Tafadhali tumia mchanganyiko wako huu kupaka katika ngozi yako. Ngoja nikuonyeshe namna ambavyo unatakiwa kupaka. Utachota kiasi kidogo kabisa cha mchanganyiko wako huu na utapaka taratibu kabisa katika uso wako. Kama ngozi yako ni ngumu ya uso, utatumia kwa ajili ya kuscrub taratibu kabisa. Kama ngozi yako ni nyepesi, tafadhali utatumia kupaka na kuacha bila kuscrub vyovyote vile. Baada ya hapo utakaa nao kwa muda wa dakika 5 na baada ya hapo utaosha. Nadhani utaona ngozi yangu ilivyo glow, ngozi yangu imekuwa nzuri. Baada ya hapo paka mafuta yote ambayo yatafanya ngozi yako kuwa inang'aa, inavutia pamoja na kupendeza. Tumia lotion yoyote ambayo uko nayo. Tumia mchanganyiko wako huu mara moja tu kwa siku na mara mbili kwa wiki peke yake. Tafadhali usitumie kila siku, sio nzuri kwa afya. Mchanganyiko huu ni mzuri sana. Mtu yoyote yule anaweza akatumia akiwa nyumbani kwake. Namba 2. Namba 2 tunatumia unga wa mkaa kama jinsi unavyoona hapo katika video yangu kwa ajili ya kusafisha meno. Wale ambao wanahitaji kuwa na meno meupe kabisa, yawe yanang'aa, kuondoa harufu mbaya ya kinywa, pia kufanya meno yako yawe imara kabisa. Tumia unga huu wa mkaa kwa ajili ya kusafisha meno yako, yatakuwa meupe sana. Chukua sahani yako safi na salama. Baada ya kupata sahani yako kama hii unavyoona hapa katika video yangu, kinachofuatia sasa utachukua unga wako wa mkaa. Unga huu wa mkaa utaweka nusu kijiko cha unga huu wa mkaa kama jinsi ambavyo unaona hapo katika Video yangu. Baada ya kuweka nusu kijiko cha unga wako huo wa mkaa, chukua dawa ya mswaki yoyote ambayo uko nayo. Mimi natumia Colgate. Utaweka kiasi kidogo sana cha Colgate yako, but hakikisha kuwa kiasi hicho kiwe kinaendana vizuri kabisa na mchanganyiko wako huo. Koroga vizuri mchanganyiko wako huo mpaka pale utakapokuwa umekorogeka vizuri kabisa. Mchanganyiko wetu sasa uko tayari. Yeah! Sasa mchanganyiko wetu uko tayari kwa ajili ya kutumia. Tumia mchanganyiko huu kublush kwa kutumia blush yako ya meno katika meno yako. Utasugua taratibu kabisa katika meno yako kama ninavyokuonyesha hapa, mfano katika kucha zangu. Tumia mara moja tu kwa siku na mara mbili kwa wiki tu peke yake. Tafadhali usitumie kila siku, maana inaweza ikaja ikachuna fizi zako, kwa sababu inang'arisha kweli meno haswa. Kama una meno ya njano, tafadhali jaribu hii kitu, ni nzuri sana na inafanya kazi kubwa sana kwa wepesi na kwa urahisi na haraka iwezekanavyo. Tafadhali, hiyo ndio kazi ya mkaa katika kung'arisha meno yako. Kila siku hakikisha unatengeneza mpya kabisa, sio unaweka leo unatumia kesho, hiyo haifai. Namba tatu. Namba tatu, tunatumia unga wa mkaa katika kuondoa mvi. Wale ambao wana nywele ambazo sio nyeusi, tumia unga wa mkaa. Wale ambao mna mvi, tumia unga wa mkaa. Wale ambao nywele zenu zinakatika sana, tumia unga wa mkaa. Unga huu ni mzuri sana. Kwanza uko imara, pia inafanya nywele yako ikue vizuri na kuwa inang'aa na kuwa na afya kabisa. Wale ambao nywele zenu ni nyepesi sana, tumia unga huu wa mkaa kwa ajili ya kutengeneza huo mchanganyiko katika nywele zako. Je, unajua utakavyotumia? Kwanza kabisa chukua glasi yako, chukua unga wako wa mkaa na upime vijiko viwili, vitatu, vinne au vitano. Nategemea na saizi ya kichwa chako. Baada ya kuweka vijiko vyako kadhaa ulivyokuwa navyo, hakikisha unachukua mafuta yako ya nazi na yawe mafuta ya parachuti. Mafuta haya ni mazuri sana, yanafanya nywele yako iwe laini, yanafanya nywele yako ikue kwa haraka zaidi, pia yanafanya nywele yako ipendeze. Kwa hiyo utaweka vijiko viwili au vijiko vitatu. Namaanisha kuwa utaweka vijiko sawa kama vijiko vya unga ulivyoweka. Koroga vizuri mchanganyiko wako huo kama jinsi ambavyo mimi na koroga hapa. Baada ya hapo utachukua dawa yako yoyote ya mswaki ambayo uko nayo na utaweka kiasi kidogo tu cha dawa yako ya mswaki, yani kidogo sana. Hakikisha kiwe kidogo haswa. Koroga vizuri mchanganyiko wako huo kama jinsi ambavyo mimi nakoroga hapa katika video yangu. Nadhani utakuwa unaona namna ambavyo mimi nakoroga mchanganyiko wako huo. Okay, mchanganyiko wetu sasa uko tayari. Tumia mchanganyiko wako huu kupaka katika nywele yako, sehemu ambayo nywele inakatika, sehemu ambako kuna mvi. Hii itasaidia sana kuondoa mvi zote, itasaidia sana kufanya nywele yako isikatike, pia itasaidia sana kufanya nywele yako iwe nyeusi kabisa. Tumia mfululizo kwa muda wa siku 3, yani leo, kesho na kesho kutwa. Pia utaosha kwa kutumia maji ya kawaida kabisa baada ya kupaka mchanganyiko wako huu. Mchanganyiko wako huu hauna bad side yoyote, yani hauna madhara yoyote, na mtu yoyote yule anaweza akatumia akiwa nyumbani kwako. Hii ndio nguvu ya unga wa mkaa inapofanya kazi katika nywele yako kukua, kuwa imara, kupendeza, kung'aa pamoja na kuwa maridadi. Namba 4. Namba 4, tunatumia unga wa mkaa kwa wewe mwanamke au mwanamme ambaye umempenda mtu sana, alafu amekuacha, alafu unashindwa kumsahau. Tafadhali tumia unga huu wa mkaa kwa ajili ya kuweza kumsahau kwa wepesi zaidi na kwa haraka zaidi. Pia hii inasaidia sana vitu vingi sana katika mahusiano. Ila kwa leo naomba nielekeze namna ambavyo tutumia unga wa mkaa katika kumsahau yule ambaye umempenda alafu amekusaliti. Njia hii ni rahisi sana na nyepesi sana na mtu yoyote yule anaweza akatumia akiwa nyumbani kwake. Chukua kifuniko kidogo, chukua unga wako wa mkaa kiasi ambacho wewe unachokiona kinafaa. Baada ya hapo utachukua mafuta yako ya nazi ambayo uko nayo. Hakikisha uwe umeyapika mwenyewe. Koroga vizuri mafuta yako hayo ya nazi mpaka pale ambako utajiridhisha kuwa yamekorogeka vizuri kabisa. Baada ya kukoroga vizuri, mchanganyiko wako huu utakuwa uko hivi.
Nadhani utakuwa unauona namna ambavyo mchanganyiko wangu huu jinsi ambavyo ulivyo. Chukua karatasi nyeupe ambayo uko nayo na hakikisha karatasi yako hiyo iwe maridadi, yani nyeupe ambayo haina mstari wowote. Tumia kijiti chochote kile ambacho uko nacho, ila kwa mimi ngoja nikuonyeshe kijiti ambacho nitakitumia. Kijiti ambacho nitakitumia mimi ni kijiti hiki hapa. Nadhani utakuwa umekiona. Tumia kijiti chako hicho kuandika katika hiyo karatasi yako. Hakikisha unaandika jina la huyo mpenzi wako ambaye uko naye. Mfano, mpenzi wako anaitwa Nono. Inamaanisha N O N O, yani Nono. Kwa hiyo kama mpenzi wako anaitwa Nono, utamwandika Nono. Japo tu jina lake moja tu la kwanza linatosha sana. Utaandika jina lake moja ambalo unaona hapo katika video yangu, na hakikisha umekoroga vizuri kabisa mchanganyiko wako huo katika lile jina lako ambalo wewe umeliandika. Baada ya kumaliza hapo kuandika hivyo, hakikisha umefumba macho na umeweka mawazo yako, kila kitu chako hapo. Kunja vizuri huku ukiwa unaongea kimoyomoyo na kusema na msahau na nione kama kiza kama ilivyokuwa huu mkaa. Kwanza sasa hivi nione kwake kama kiza, nisione kitu chochote na mawazo kwake nisiwe nayo kabisa. Kwa hiyo utatumia hii kwa ajili ya kumuondoa katika mawazo yako, utatumia hii katika kumuondoa katika fikra zako. Utachukua hii utaiweka sehemu katika sehemu ambayo ina kikopo na utaweka kwa muda wa siku 3 au siku 2. Baada ya ile siku 2, tafadhali unaweza ukachukua hii karatasi na kuenda kuichoma sehemu yoyote, na kama utashindwa kuichoma unaweza pia ukaitupa. Hiyo ndio nguvu ya mkaa kama ulikuwa hujui. Nguvu ya unga wa mkaa. Nguvu ya unga wa mkaa ni nzuri sana na mtu yoyote yule anaweza akatumia, japo mkaa unafanya kazi nyingi sana, ila kwa leo nimeona niwaelekeze namna ambavyo unaweza kutumia unga tu wa mkaa na ukakusaidia mambo kibao katika mambo yako yote. Pia unga huu wa mkaa unasaidia sana kwa ajili ya kuachanisha yule ambaye amemchukua mwenza wako ambaye unampenda sana, yani mchepuko. Usisahau kusubscribe, pia usisahau kushika alama ya kengele, pia usisahau kulike video zangu. Nitakapokuja utakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu zote sana. Nawapenda sana. Kwa leo naomba niishie hapa. Tutaona video inayokuja, unga wa mkaa ndio kila kitu. Tafadhali endelea kusubiri video ambayo inahusu mkaa na kazi zake. Tutaona video inayokuja. Bye bye.